Takribani wanawake 46 wameuawa katika ghasia iliyozuka kwenye gereza la wanawake nchini Honduras. Walionusurika katika tukio hilo wameeleza kuwa mapigano hayo yalianza kutokana na mashindano kati ya magenge pinzani kutoka kwenye mashirika mawili yenye uhalifu mbaya kuliko yote Amerika ya Kati. Ndipo genge mojawapo lilipowasha moto kwenye sehemu ya gereza hilo wanapoishi wapinzani wao. Maafisa wanasema wengi wa waliopoteza maisha walikufa kutokana na kuungua moto, huku wengine wakipigwa risasi, kuchomwa na vitu vyenye ncha kali na kupigwa mpaka kufa. Uchunguzi juu ya tukio hilo bado unaendelea ili kubaini wafungwa hao waliwezaje kupata silaha za moto na mapanga ndani ya gereza. Kupitia mitandao ya kijamii, Rais Castro, ambaye mwaka jana alianzisha kampeni ya kukamata magenge ya kihalifu, amesema ameshtushwa na mauaji hayo ya kinyama ya wanawake hao na ameahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa. Kwa kuanzia, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Ramon Sabillon amefukuzwa kazi na nafasi yake amepewa mkuu wa jeshi la polisi Gaston Sanchez. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.